Tukio la tatu tulienda kuvunja kwa Ethiopia dukani kwao.
Kwa Ethiopia.
Kwa Ethiopia.
Okay.
Tulienda kuvunja dukani kwao, lakini mlinzi alikuwa anatusumbua.
Ah, mlinzi.
Mlinzi alikuwa na bunduki na yeye.
Sio Mmasai.
Mlinzi yani security alikuwa na bunduki, unaona bwana.
Okay, sawa. Yeah.
Tulienda pale, tumeenda sisi kama tunataka kwenda kununua nguo.
Yeah.
Umeshanielewa?
Usiku mchana.
Ilikuwa ni mida ya jioni ile.
Ah, duka limefungwa lijafungwa?
Duka liko wazi.
Ah, sawa. Biashara inaendelea.
Tulienda pale kama biashara inaendelea kama kawaida. Yaani sasa kama hivi jioni uende Kariakoo yani. Kwa sababu unaenda kununua kitu dukani, lakini plani yenu nyie mnaenda kufanya tukio kwenye lile duka.
Ah, sawa. Na jioni mauzo ya siku toka asubuhi yanakuwepo.
Yale yanakuwepo pale.
Yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo tulichokifanya tuliingia pale tukagawana, tulikuwa tuko watatu.
Yeah. Okay.
Katika sisi watatu ina maana pale kuna dereva, kuna mimi na mshikaji wangu mwingine ambaye Mkenya.
Yeah.
Tuligawana. Mimi nilienda kuongea na sehemu nyingine, duka ni kubwa, kwa mtu ambaye yuko karibu na ile sehemu ya reception, yani counter pale.
Yeah. Yeah.
Nikaenda kuongea naye pale kwamba nikifanya kama nataka kitu, na yule mwenzangu naye akamwahi huku wa counter mwenye mahesabu.
Okay.
Unaona, yule mmoja akatarget mlangoni.
Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya pale nilivyoenda kwa yule jamaa wa huku ambaye reception, nilichokuwa naongea naye nilikuwa naongea naye kama Kizulu yani, unaona.
Yeah. Yeah.
Wakati huo pama nimefunika yani usoni, anioni yani.
Umelishusha. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naongea naye Kizulu kama nampokea yani, kwani kumchanganyisha akili.
Ah, okay.
Kwa sababu ujue mteja unapoenda kununua sehemu kitu afu kukuta muuzaji, wewe unafika tu unaanza kumpokea, ujue tayari attention ya kumchanganya kwamba ana amaki, huyu ni nani au ana nini.
Okay, sawa sawa. Inakuwa na okay, yeah.
Kwa hiyo nilivyokuwa nampokea nikafunua nguo nikamuonyesha bunduki yani, akaiona.
Bastola.
Unaona, akatulia. Baada ya kutulia, yule mshikaji wangu naye akawa kashamwahi huku mwenye nini, mwenye keshia huku.
Mwenye cashier.
Alikuwa kashamwahi naye alienda kwa staili ya kumpokea
Yeah.
kwamba yule kashia apagawe.
Okay.
Kashia akatulia.
Yeah.
Nikaruka kwa yule dada nikamuinamisha chini nikamwekea bunduki, nikavuta drawer la hela nikatoa hela, mabunguru tu hela zilikuwa nyingi.
Okay.
Katoa hela pale na yule kule mwanangu mshikaji wangu naye yule akamuinamisha yule naye ambaye ni bosi alikuwa kule counter ya kashia, naye akatoa hela kwenye drawer.
Okay.
Tulifanya wizi wetu kwa tunafanya kitu na mabegi.
Mabegi mnatembea nayo.
Mabegi lazima utembee nayo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo basi kachukua hela tukatia kwenye mabegi pale. Tukawainamisha vile vile kwamba wasiinuke. Tukaruka fasta.
Yeah.
Yule jamaa mlangoni tushampa signal, sisi tunatumia kama dakika 5 tushamaliza tukio letu.
Ah, mnakuwa mmemaliza.
Kwa sababu ukichelewa umekamatwa au ukichelewa unapigwa bastola.
Okay, sawa.
Kwa hiyo katika ile kutoka pale tumeruka kwenye zile meza tunatoka.
Ah, sawa.
Washa yani akaibonyeza ile alamu.
Yeah.
Kwa hiyo ile alamu inaashiria tukio, kwamba tukio limefanyika ndani dukani mule.
Ah, okay. Kwa hiyo yani kama watu wa usalama ni wasogee.
Wasogee karibu, hata yule mlinzi wa mlangoni naye awe attention kutuzia sisi tusitoke.
Yeah. Ehe.
Kwa hiyo pale nilichokifanya ndugu yangu,
Yeah.
mimi ndo wa kwanza kwenye kukimbilia mlango wa kutoka, na yule mwanangu alikuwa tayari kashatoka kabla alamu kulia.
Yeah. Okay.
Aliwahi kutoka, lazima yeye akimbilie kwenye gari kwa sababu si ndo dereva, lazima akawahi kuwasha gari.
Ah, okay, sawa.
Sisi tukiingia tunaingia, ni unajua unaingia kwenye gari kama kwa kudumbukia, ili mradi tu gari liondoke, kwamba gari linaondoka huku unaning'inia, lakini ndio imetoka hiyo.
Okay. Sawa. Muondoke mwai. Yeah.
Sasa yule mlinzi alikuwa anataka kumpiga yule mshikaji wangu wa gari bastola, ambaye yule ndiye alikuwa yuko nje, tulimwacha pale mlangoni azuge dereva sasa, ambaye huyo Mkenya.
Ah, okay. Dereva huyo. Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo yule mlinzi akawahi kukoki bastola yani.
Yeah.
Ukikumbuka kipindi hicho mimi ndo natoka, afu mwanangu yuko nyuma.
Aha.
Alafu alamu ndani kwenye ile duka inalia yani wa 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 wa, yani kimenuka yani, unaona bwana.
Tayari.
Kwa hiyo nilichofanya yule mlinzi kabla hajampiga mshikaji bastola, mimi ndo nilimpiga bastola.
Yeah. Okay.
Unaona.
Yeah.
Lakini mimi matukio nilikuwa kushuhudia nyuma kama amekufa ni ngumu, kwa sababu ilikuwa matukio ya haraka.
Au unawahi.
Huwezi kukaa umsubirie. Lakini unajua chombo cha moto bwana, chombo cha moto ni cha moto.
Okay, sawa.
Ukimpiga mtu kama sehemu ambayo uelewi kwenye mapepe, yani alau ya alau wenyewe wanasema Waislamu, yani Mungu ndiye anayejua mwenyewe kwamba huko kweli alipona au hajapona.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini siku zote asilimia kubwa bunduki ikupiga sehemu ambayo inayotakiwa, kupona ni ngumu sana.
Okay, sawa. Yeah. Huwezi kupona labda mguuni.
Ila nashukuru Mungu sijawahi kushuhudia matukio ambayo nimempiga mtu kafa kwa macho yangu hivi namuona. Nilikuwa nafanya matukio ya kumjeruhi mtu au kumpiga mtu, lakini nyuma sijui kwamba mimi najitetea mwenyewe.
Au angalia yani. Ah, okay, sawa. Kumbe ufanikiwa hapo.
Hapo tulifanikiwa kuchukua hela.
Ah, okay.
Tulichukua hela tukaondoka.
Yeah.
Maisha yakaendelea yale yale, baadaye nikaachana na yale maisha ya kutumia bunduki sasa.
Hiyo ilikuwa ni kabla ya, kuna sehemu ulisema mliiba mkafungwa au ni mbele?
Ni mbele sasa.
Ah, ni mbele.
Ni mbele ndio ilikuja kesi ya mimi kufungwa.
Ah, okay.
Kwa sababu hata yule Mnigeria tulomuibia kule Beti Bridge kwenye daraja hatukufanikiwa siku kamatwa.
Eh. Ah, okay.
Ila gari lilibiduka na yule jamaa tulimtupa gari nyuma ilimgonga.
Mm.
Sasa sijui kama alipona hajapona, sasa tulitanua njia nyingine.
Ah, mkakimbia. Okay, sawa.
Kwa hiyo nilivyoachana na yale mambo ya kutumia bunduki, nikapata na washikaji wangu wengine sasa.
Mm. Mm.
Pale hata kile chumba nilihama ili kuwakwepa wale jamaa maisha yao. Na wale jamaa,
Na uliwaacha vipi?
yani niliwaambia bwana wajomba, hii kazi mimi siwezi kufanya tena.
Eh, eh. Aha.
Unaona bwana.
Eh.
Kwa sababu unakumbuka nilipigaga simu Bongo, bi mkubwa akalia sana na akanisi kwamba usifanye tena hayo matukio ambayo wewe unayafanya, kama uko Sauzi kuna mambo unayafanya ujambazi.
Eh, eh.
Yaani kama unajua mzazi ni mzazi.
Yeah.
Bi mkubwa kama alihisi kitu, kuna kitu ambacho kama anakifanya.
Okay.
Kumbuka alikuwa ana historia ya picha mbaya wakati niko mtaani, mpaka ile barua kuiba TV kuondoka.
Ah. Eh, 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 eh.
Kwa hiyo alijua kabisa mwanangu huko aendako huko ndo ataenda kuwa jambazi kabisa. Na kweli kile alichokuwa ananiwazia na ndicho nilikuwa naenda kukifanya ndugu yangu.
Mm.
Ndio ndicho nilikutana nacho, japo sikukidhamiria, lakini nilikutana nacho huko huko.
Okay. Mm. Aha.
Unaona bwana.
Sawa.
Basi kwa hiyo jamani, nikamwambia bwana, mimi issue hii siwezi kupiga mwanangu.
Mm.
Mimi kila nikifanya tukio nikirudi, yani niliwadanganya kwamba kila nikifanya tukio nikirudi usiku mimi nikilala mama yangu ananitokea.
Mm.
Yaani niliwadanganya kama kuwatia hofu.
Okay.
Wale jamaa wakaniambia bwana, hamna bwana, wewe kama vipi vuta bangi babu, ili hayo maisha yasiwe yanakutokea hizo njozi tu.
Ah, okay, sawa. Eh, eh. Aha.
Unaona bwana.
Mm.
Kweli nikawa navuta bangi sana.
Eh.
Unaona bwana.
Yeah, yeah.
Alafu matukio nikawa naendelea kuyafanya. Hata kuna wakati mwingine tulikuwa tufanye matukio ya bunduki, tunafanya matukio yani ya kutumia visu.
Mm.
Yaani kisu unamfuata mshikaji, mnamuinda, mkimbananisha mnamchoma visu vya migongo, vya mbavu, kisha mnamchukulia afu mnamwacha lakini hajafa.
Ah, ya vipi? Mm. Huyo anakuwa ni amekataa kutoa fedha au inakuwaje?
Yaani ametoa hajatoa, lazima kwanza tumjeruhi ili kumweka yeye unyonge, ili asiendelee kufanya, yani asiendelee kuleta ubishi au asikatae na kile alichokuwa nacho.
Mm. Ah. Ah, ili asiendelee tena ku.
Kwa sababu sote mtu kushamwataki kitu kwa silaha, hata kama anacho atakili nacho hichi hapa, lakini kama hujamtia jeraha hawezi kukili, atauchuna, ataendelea kuficha ile mali aliyokuwa nayo.
Okay, sawa. Mm. Mm. Eh, eh. Ah, hawezi kusema mpaka aone amezidiwa. Mm, mm.
Kwa hiyo maisha ya visu tulifanya ukabakaba watu, kufanya ukabaka watu, ndio siku ambayo nilikuja nikakamatwa.
Okay.
Tulimkaba mshikaji visu, baadaye askari walitarget kwenye ule mtaa ambao tulikuwa tumeenda kukaba.
Mm. Okay.
Ilikuwa usiku.
Mm.
Wakatarget, baada ya kutarget tukakamatwa.
Mm.
Nilikuwa mimi na mshikaji wangu Mkenya huyo naye.
Mm.
Baada ya kukamata akatupiga pingu, akatupeleka kituoni, kituoni tukakaa ndani kama tumekaa kama siku mbili tatu, tukahamishwa.
Yeah. Mm. Okay.
Kuna jela moja inaitwa Sun City. Kwa Mtanzania ambaye kakaa South Africa ukimwambia Sun City anaifahamu hiyo jela.
Sun City.
Sun City.
Uh-huh.
Hiyo ni jela ambayo yani sio poa yani.
Yeah.
Tukaenda pale tukafungwa miezi 6.
Ilikuwaje kwanza mule ndani, maisha mule ndani na mlivyoingia nini nini?
Maisha ya mule ndani tofauti na Segerea au tofauti na Keko, kwa sababu mule ndani kuna vitanda double decker, sehemu za kulala nzuri kama boarding, mnakula mara tatu, asubuhi chai ya maziwa, yai moja, sausage na mkate.
Mm. Yeah. Yeah. Sehemu za kulala hizo. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mchana mnakula ugali, nyama, kuku ya ng'ombe, alafu kunakuwa na ndizi.
Yeah. Mm.
Saa 10 tena kabla mjaingia jela mnahesabiwa pale, alafu kuna kinywaji cha mwisho ambacho cha kunywa kama juisi yani.
Yeah.
Mnakunywa pale, mmeza pale mnaingia kwenda kulala yani.
Kwa hiyo maisha ya jela ya Sauzi ni bora kuliko hata mengine ya mtu anaishi mtaani kwenye ulaji.
Na Tanzania ni bora, ni bora yani kwa
Sababu mtaani pia muda mwingine watu bongo hawali hivyo.
yani kwa maisha ya Sauzi jela ni bora kuliko maisha ya Bongo ambayo mtu anaishi maisha ambayo yani haeleweki, hajui atakula nini, hajui, kwa sababu kwanza kule mule mule jela kuna wizi tulikuwa tunaufanya.
Mm. Eh, eh, eh. Mm. Wizi.
Mule mule jela. Mule mule jela.
Wizi ulianzaje? Kwanza we ni mgeni jela, unajuanaje na watu mpaka hatua ya wizi kuanza?
Kitendo cha kuingia mule jela, mimi hapa kuna alama nilijiweka.
Eh. Okay.
Na hata wale washikaji ambao niliwakuta, kumbuka kuna mtu nilikwambia nimemkuta ana matatu liliwaini anasubiri.
Eh, eh.
Umeshanielewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mimi kuna alama ambayo niliichora kwenye mwili wangu ya ishara ambayo inaashiria mimi ni mnamba namba.
Okay.
Yaani mnamba namba ni mtu wa matukio.
Ah, namba namba. Okay.
Yaani kwamba hata nikienda sehemu nimevua t-shirt, kwa mtu ambaye akiona ile tattoo anajua kwamba yule ni mwizi wa bastola, mwizi wa visu, jela amekaa.
Mm. Mm. Namba namba.
Yaani Alama yangu ni hii hapa ambayo mwana nilichora.
Ah, hii hapo hiyo. Star nyota hiyo.
Kwamba mimi sehemu yote nilikuwa nikaenda nilifanya jambo sibahatishi. Yaani linafanikiwa.
Okay, sawa.
Na hata matukio ambayo nilikuwa nafanya zamani na washikaji zangu kwenda kuiba kutumia bastola, nikikosekana mimi wale wanadunda.
Ah, okay.
Haiwi. Unaona? Siwezi kujua, labda pengine Mungu alikuwa labda anaona pengine labda mimi nina maono mengine kutokana na maisha ambayo mpaka sasa hivi nimekuja kuwa hivi. Siwezi kujua Mungu alikuwa ananimaanisha kitu gani. Unaona? Kwa hiyo hii ni alama ambayo niliichora. Hii ndo namba yangu kwa maisha ya jela. Kuna alama yani.
Na hiyo ulicholea mtaani?
Ah, hii nilichora jela.
Jela. Ah, kwa kuna kila kitu mle zinaruhusiwa matatu.
Ah, kule jela mnachora matatu, lakini kwa wiziwizi kama unavyoona hizi segelea mtu kuvuta sigara au kufanya tukio tofauti ambalo magereza hawajui, au yapo jela ambayo matukio ya uongo uongo, unaweza ukamuonga askari magereza hela na wale wale askari magereza akaleta wino, akaleta mashine na mkafanya kazi.
Ah, okay.
Na tatu wenyewe kule jela ukichora lazima ulipe.
Ah, unatoa fedha.
Uchori bure. Unalipa. Sasa mule sisi kuna chumba ambacho tulikuwa tumewekwa, kuna washikaji zangu walikuwa ni washikaji zangu wa nani wa Manzese, nao walikuwa namba namba. Kwa wale walikuwa wanaletewa visit na washikaji zao. Au nilikutana nao hiyo jela, wao walikuwa wanakaa East London.
East London.
Lakini tulikutana wote jela moja. Sasa unajua mimi mtoto wa Magomeni, Manzese na Magomeni, kidogo kuna urafiki hapo wa kujuana. Kwa hata nilivyoingizwa jela kule, ina maana wao walinipokea. Kwamba mjomba wewe wapi? Ah, mimi bwana Magomeni. Ah, uzochaishaini yani unafanya kazi gani? Ah, mimi moja mbili tatu. Akanambia ah, poa, habari zako sisi tunazisikia kwa sababu wewe dogo umeingia lakini unaonekana unasumbua sana. Unaona? Yaani mimi niliingia kwenye matukio ambayo kwa mwenyeji walikuwa wananiamakia kwamba huyu dogo afu mbona anafanya matukio ambayo haogopi. Lakini nilikuwa nafanya matukio ndugu yangu kwa sababu ya adhabu niloipata nyuma na hela zangu nilivyokuwa nadhulumiwa.
Yaani unapata hela.
Yaani nilikuwa nafanya matukio alafu hela mimi sija, yaani nilikuwa nafanya matukio ndugu yangu.
Hautumii fedha.
Mwenyezi Mungu anisamee. Nilikuwa nafanya matukio kwa hasira.
Okay.
Kwamba nikimnyoshea mtu bunduki sirudishi, nampiga nampiga kweli.
Okay.
Kwamba na kisha kile alichokuwa na cha kwake na cha kwangu mimi kinakuwa mikononi mwangu.
Okay, sawa. Uko jela hapo na mnaanza kujuana mpaka kufikia kwenye wizi wa ndani ya jela.
Ndio. Wizi wa ndani jela mule, kwa sababu niliwakuta wenyeji wangu wakanipa idea. Unajua siku zote mkikutana fundi mwenzie fundi. Na kama dereva mwenzie dereva.
Yeah.
Kwa hiyo kile chumba kwanza nilivyopokewa, nilivyoingia jela tu pale nilikuwa na rasta mimi.
Ah, okay.
Nilikuwa na dread ndefu. Kwa hiyo tulivyoingia jela pale baada ya kutoka kuhukumiwa, tulivyokamatwa tukapelekwa mahakamani, mahakamani tukahukumiwa Kizulu. Sio Kiingereza.
Okay.
Ina maana tumegongewa pale miezi 6, hata tujaelewa hakimu kasoma nini. Kwa sababu kesi yetu ilikuwa ni kidhibiti ubaoni ya wizi, kumchoma mtu visu. Kwa mpaka tunapelekwa mahakamani, ina maana yule kote alikuwa anajua kwamba watuhumiwa hawa kesi yao ni hivi. Kwa hiyo pale hatujasomewa kesi Kizungu wala Kiswahili. Kesi ilisomwa Kizulu.
Ah, Kizulu.
Kizulu. Kwa hiyo ina maana ile movement mpaka tunagongewa koti, lo anasimama kwamba inagongwa yule nani ile kuna nani kidude peke naumwa ngo. Kwamba wameshahukumiwa. Wakatuuliza Kizulu, tukawajibu Kizulu sawa, si hatuna jinsi.
Yeah.
Kwa sababu tulikompeni wakasema bwana mbona mnaonekana vizibisho mnavyo na mgonjwa hali yake ni mbaya sana. Yaani huyo Mzulu tuliomkaba hali yake ni mbaya sana. Unaona? Na yuko hospitali. Kwa hiyo mkikataa hapa nyewe waongo. Na mkiendelea kukataa mtakaa mahabusu muda mrefu. Ni bora mkubali tuwahukumu. Basi tukaona kama umehukumiwa miezi 6 sio kesi.
Yeah.
Unaona? Basi kwa hiyo nilipoingia tu baada ya kutunyoa nywele, nikaingia mule. Kwanza kwenye kunyoa nywele nilianza utata.
Unaona dread.
Na mimi nina dread, zilikuwa dread nyingi nyeusi zimedondoka hadi huko yani. Unaona bwana. Sasa mnanijuaje nywele?
Okay.
Unaona bwana. Basi nilipoingia jela wakanyoa nywele, nikapewa nani uniform za jela, nikavaa, tukaingizwa. Baada ya kuingizwa kwenye lori mule ndani mule ndo wabongo, yani kuna hall kama uwanja hivi, ndo wabongo wakawa wanapiga makelele, oya oya, hey, vipi wewe Manzese wa wapi wewe?
Alikuwa ashakujua.
Ah, wanjui yani wanauliza oya Sinza au Magomeni?
Wanabatisha.
Oya Kariakoo au wapi mwanangu, kama Magomeni njoo huku mwanangu. Maana mule kuna selo selo nyingi ambazo wabongo nao wamefungwa nao wana matukio. Unaona bwana. Basi nikakutana na mchizi ambaye wa Manzese, naye mnamba namba.
Okay.
Kumbe yeye kahukumiwa miaka 2.
Kwa kesi ya kuua mtu na ushahidi kila kitu.
Okay.
Lakini kahukumiwa miaka 2. Kakubali kifungo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio mchizi akanipokea. Lakini kabla tujajuana, nilivyoingia kwenye zile selo walinikaba.
Nani alikukaba?
Wale washikaji kabla tujajuana mule kutambulishana. Yule alionipokea si ana wanaye, kabla hawajanijua walinicheisha mimi. Si nimevalishwa?
Sasa unakuwa bwana kuibia nini na mule jela?
So anajua mimi labda nina kitu kizuri nimeweka sehemu ya siri, labda nimeficha hela.
Okay.
Kwa hiyo walinibanisha na kitanda, wakaniinamisha, wakanikaba yani.
Okay.
Unaona, mimi nikawaletea utata ugomvi, baadaye yule mshikaji akasema no, huyo sio nani, sio yani sio mnyonge huyo.
Yeah.
Omboi mwacheni bwana. Yule yule ananipokea. Ina maana kumbe kanipa test kwamba wanaye wanikabe, unajua mimi nina hela.
Okay.
Baadaye akaamulia ugomvi. Oh, mwanangu Omboi njoo bwana, huyu mwanangu mkaushieni bwana. Basi nikapokewa kwa staili hiyo yani.
Okay, sawa.
Baada ya kukamatwa bwana, kupelekwa mahakamani, kuhukumiwa, tukaingia nikapelekwa gerezani.
Yeah.
Gerezani pale, kitu cha kwanza kabisa nilikuwa na rasta, wakaninyoa nywele. Na kunyoa nywele kwenyewe nimenyolewa ni kiutemi, sio kubembelezwa. Kwa sababu ushaona mwanafunzi ambaye labda nywele kubwa anapita labda kilanja au mwalimu anapitisha mkasi tu juu kwa juu. Tofauti na ile umeenda kwa kinyozi kunyolewa, sijui nichonge, sijui nifanye nini.
Kiutaratibu fulani.
Yaani kiutaratibu fulani hamna. Yaani pale ina maana baada ya kuingizwa nani jela mule, kabla hatujapelekwa kwenye maeneo ya maselo, lazima huku ukabidhi kila ulichokuwa nacho, uandikishe pale.
Okay. Yeah.
Ukishamaliza kuandikisha unatolewa pale, unapelekwa juu kule, kuna selo ambazo ziko juu, unapanda gorofa, unaenda kule unanyolewa nywele. Wote mnanyolewa nywele, toka nywele ziwe ndogo yani, au vipara ni mfano wake.
Yeah.
Unaona? Baada ya hapo ukishamaliza kunyolewa unatupiwa sare za jela hizi. Unaona? Kwa hiyo kwenye kutupiwa sare za jela kuna mawili. Kama mnyonge unapewa chafu,
Chao, asija, okay, zilizochafuka.
yani zilizochafuka.
Okay.
Na kama mtemi unapewa nzuri yani.
Sasa nani anagawa?
Yaani wale watu wa jela mule wanaangalia na appearance yako jinsi ulivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano kama mimi walinipa mpya kwa sababu niliwaletea utata kwenye kunyoa.
Sawa.
Nilibishana nao yani. Kwa hiyo ikafika stage wakanikamata huko, wakanikamata huko, sina ujanja sasa wa kupinga yani. Kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kunyolewa nywele.
Yeah. Okay, sawa.
Unaona eh. Basi baada ya kutoka hapo tukaingizwa kule kwenye mkusanyiko wa wafungwa wengine ambao wamehukumiwa. Sasa kuna mshikaji ambaye niliwahi kukutana naye South Africa, nilishakaa naye.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa alikuwa ananifahamu yani. Unaona. Baada ya hapo akanipokea, tukasalimiana, akaniambia bwana selo zetu zile kule, twenzetu kule selo.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe kule selo kule kuna washikaji ambao wana tabia za kupokea wageni kwa kuwakaba na kuwasachi.
Mule mule.
Mule mule jela yani.
Okay.
Unaona? Kwamba inawezekana sometime labda umeficha hela sehemu ya siri, maana mara nyingi mtu anakuta kwa watu ambao wanajua maisha ya kibaharia, mtu anakwambia anakaificha hela sehemu yake ya siri, anaikunja, anaiingiza sehemu ya siri kwamba haitoki ile, na kama akitaka kwenda chooni anajisaidia, akimaliza anaichukua, anairudisha mule mule tena sehemu yake ya siri.
Yeah. Okay, sawa.
Imradi kwamba asiibiwe.
Sawa.
Unaona eh? Basi kwa hiyo jamaa alivyoniingiza ile selo bwana, kwamba ili nikaone washikaji, wakanisegeza sehemu ya kitanda nini, kama vile vitanda vyake ni kama double decker yani.
Yeah. Yeah.
Ushaona bwana, wakanibadanisha kwenye kitanda. Kwa hiyo wakawa wanataka kunivua ile uniform ambayo kwanza ni mpya ambayo nimepewa, kwa sababu wao uniform zao zimechakaa.
Yeah. Yeah.
Ushaona. Cha pili wakajua mimi nina hela. Unaona.
Yeah.
Kwa kitu ambacho kilichonisaidia pale nilipokuwa napukishana nao na bisha nani nasumbuana nao, kuna mmoja alinivua ile uniform, kuna mmoja alinivua ile uniform bovu, yani kama shati la juu.
Yeah. Yeah.
Alivyonivua ndo akakuta alama zangu ambao hizi alama za tattoo yani.
Yeah. Okay.
Kwamba hizi kwa watu ambao wanafanya matukio zina ishara zake yani.
Sawa.
Unaona bwana. Basi jamaa alivyoona ile alama tatu yangu hapa, bwana hiyo namba fulani, huyo mwacheni bwana, huyo mwenetu, namba namba huyo, unaona.
Yeah.
Basi ile shughuli pale ikawa imeisha, nikarudi tena na washikaji wale, maisha yakaendelea kwenda.
Yeah. Okay.
Unaona bwana. Lakini sasa maisha mule ndani mimi sina visit.
Yeah.
Unaona, wapo ambao wanatembelewa na baadhi ya ndugu, jamaa, marafiki, kwa sababu mule tumefungwa mataifa tofauti.
Sawa.
Tumefungwa wa Tanzania, tumefungwa wa Mozambiki, yani mengi tuseme na Wasutu wenyewe, wa South Africa, Wazulu, yani makabila hivyo yani, unaona.
Yeah. Yeah.
Kila mtu ana kesi yake.
Yeah.
Hasa maisha ya mule ndani ukiwa unaletewa visit kila Jumamosi, kidogo kuna afadhali. Kwa sababu hiyo jela ina maduka ndani.
Maduka yapo.
Maduka yako.
Okay.
Unaona. Mbali na chakula cha jela, lakini kuna maduka mule ambayo kwamba labda unatamani dawa mswaki, unaona bwana, labda umetamani soda, unaona, juisi, unaona, vitu kama hivyo yani ambavyo mtu anaweza kuwa una hamu, sigara umetamani, unaona bwana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwenye hela ndo anaenda kununua, ambaye huna hela huwezi kununua, itabidi ugongee kwa wenzio ambao kama labda mmeshibana yani, unaona.
Washikaji.
Basi sasa ile maisha nilivyoona pale yako moja mbili tatu, nikasema sasa maisha ya ndani mimi sina mtu wa kunitembelea kwamba labda ataniletea zawadi au nini, visit wenyewe jela jela nakwambia. Nikaona sasa humu inabidi mimi niwe mwizi, kwa sababu maisha ya wizi mimi yako kwenye damu yangu, nayaweza.
Unayaweza.
Yaani humu bila maisha ya utemi mimi siwezi kuishi humu, yani nitateseka, siwezi survive.
Huwezi kusurvive.
Basi bwana, kwa hiyo trick ambayo nilikuwa naifanya mule jela, nilikuwa nawasubiri watu ambao wanaenda kuoga chooni. Watu ambao wanaenda kuoga chooni, mara nyingi unakuta mtu ana pochi yake au pengine hela kahifadhi kwenye ile uniform yake, yani kwenye mifuko. Kwa mimi na timing mtu akijimwagia maji, akishajipaka sabuni tu, mimi navuta ile suruali. Kama ni pochi natoa faster, narudisha nguo vile vile, mimi naondoka na pochi.
Oh, sabuni kwa maana hawezi tena kuna nini mpaka atoe kwenye maji.
Awe, yani mpaka usijua hata wewe mwenyewe yani ujimwagie upake sabuni, yani ushajimwagia upake sabuni kichwani. Ile kwenye kuoga mtu, unajua kwa maki kujitetea kitu ni ngumu. Kwa sababu mawazo yako pale yote yapo kwenye kuoga.
Ah, kweli. Yeah.
Unaona? Na haufikiri kama suruali itaweza kuchomolewa.
Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo mama sisi tunaenda, nilikuwa naenda mule kwenye vile vyoo ambavyo watu wanaoga, mimi naenda kusurvey. Kwa maana nikishaona huyu Mnigeria kaingia kwenda kuoga, najua huyu ana hela. Huyu bwana labda Mozambiki najua ana hela.
Okay.
Unaona bwana?
Na ila anaruhusiwa mtu kukaa nazo muda mmoja.
Anaruhusiwa kukaa nazo.
Sawa.
Na hela ikiwa nyingi, unaenda kwa askari magereza, wanakupandisha juu, kuna chumba ambacho wanakupa fomu unajaza, unazikabidhisha kule.
Ah, okay.
Na mara nyingi mtu ambaye anakaa na hela mule jela mtemi. Sasa kuna ambao wanaingia mule na hela wageni.
Ah, ni mtemi. Ah.
Ushaona? Na kuna ambao pia wanaletewa visit, kutembelewa, wanapewa hela.
Ah, sawa.
Ushaona?
Sawa.
Sasa yale maisha nikawa naishi nao ya wizi mule, huwezi kuamini. Nilipata kampani ya wezi wenzangu ambao ni wabongo nao. Unajua maselo yako tofauti tofauti. Unaweza kuta kama pale kulikuwa kuna A1, AB, AC, selo tofauti tofauti, lakini wabongo tumefungwa kwenye selo tofauti tofauti. Kuna maselo mengine wanachanganywa mbongo labda na Mozambiki, mnaishi humo humo.
Yeah.
Unaona bwana. Basi sasa nikapata washikaji zangu wengine ambao nao wao pia waliingia nao, mimi niliwatangulia.
Ah, okay.
Waliingia nao katika maisha mtaani kule Johannesburg, tulikuwa wote tunakutana kwenye matukio ya wizi wizi yani.
Okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo tunafahamiana. Kwa wale walivyoingia wale zangu waliingia kama watatu. Walivyoingia wale nikaona yes, bora wanangu wameingia sasa, mimi ndo nazidi kuwa na amani ya wizi. Unaona bwana?
Washikaji si wamekuja?
Na washikaji wamekuja kwa sababu kumbuka wale walinipokea ni watu ambao walikuwa wananifahamu, tunajuana mazingira kwenye mjengo ambao tulikuwa tunalala.
Ah, okay.
Unaona? Lakini sio kama ambao tulikuwa tunafanya matukio kwa sababu wale wenzangu hawajawahi kuja ile jela ambayo nimefungwa mimi. Tulitenganishwa yule, unakumbuka nilikwambia kuna mshikaji tulimchoma visu ndio chanzo cha mimi kupelekwa jela. Sasa mimi nilipelekwa jela nyingine, wao walipelekwa Eastville.
Eastville.
Yani tulitenganishwa. Mimi nilipelekwa Sun City, wao wakapelekwa Eastville.
Ah, okay.
Yaani miji tofauti. Kwa maana mimi jela niliingia kimpango wangu.
Sawa.
Kumbuka matukio tulifanya tulikuwa tuko watatu. Kama unakumbuka nilikuhadisia hiyo.
Okay.
Ehe, basi.
Sawa. Kwa hiyo hapo washikaji na wenyewe ndo wakaletwa.
Ehe.
Hapo ngoja kidogo.
Ushanielewa?
Ngoja niongee kidogo, niwakumbushie watu hapa kuna ile kampeni yetu ambayo inaendelea ambayo nilikuwa nimekuelezea pale kidogo kuhusiana na changamoto ambayo ilikuwa imetokea juu ya upotevu wa kamera, kwa sababu kamera ndio kila kitu. Kukiwa hakuna kamera, manake hichi ambacho unakiona hapa hakiwezi kufanyika, na huku na uhitaji pia wa kupata nyingine. Kwa hiyo nakukumbusha tu kwamba kwa sababu kipindi ni cha kwetu wote, so kwa mchango wako wowote uweze kuufanya pia, ili tuweze kupata hiyo kamera nyingine, kwa sababu hii ambayo tuko nayo ina gharama kubwa. Gharama yake ni 50,000 kwa siku, kwa day. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya 50,000 kwa siku, ina maana kwa mwezi ni milioni 1.5. Umeelewa? Kwa hiyo ni gharama kubwa. Sasa hatutaki kuendelea kupoteza gharama afu kamera inakuwa sio ya kwetu. So tunatamani tupate nyingine. Kwa sababu ni hivyo, kwa nimewasilisha kwenu. Kwa hiyo kwa support yako ya aina yoyote ile basi itatusaidia. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Kwa kufanya hivyo kwa ajili ya kusupport. Najua una upendo, unapenda kipindi na ndio maana kila siku uko hapa, na pengine kimekusaidia vitu vingi kwenye ufahamu juu ya mambo fulani. So wengi pia naonaga kwenye comment waga mnaongea, Davistar tunakupenda nini, unafanya kazi nzuri, wengine hadi mnatumiaga message. So upendo wenu basi ni uone, uwe katika uhalisia, usiishie tu katika maneno. Yaani ukisema unanipenda mimi juu ya kile ambacho nakifanya, au unapenda kipindi juu ya kile ambacho kinafanyika kwenye kipindi, Kisiishie tu kwenye maneno. Kisiishie kwenye maneno maana yake unakuwa ni upendo ambao sio halisi, ni feki. So upendo halisi ni ule ambako hata inapotokea changamoto, basi kwa namna yoyote ile unakuwa unashiriki na wewe pia katika kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo ni support pia niweze kupata kamera nyingine. Kwa upendo wako ambao unanionyesha kweli, ambao unasemaga unanipenda, unapenda kipindi, basi ionyeshe sasa hivi nione kwenye support yako ya aina yoyote ile. Umeona, kwa itakuwa ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Nitafurahi pia ikiwa hivyo. Niliona kuna mtu mmoja bana alituma 200. Ni namba ya kibongo. Sasa yani kweli fikiria kweli kama uko serious kweli na hivi, kwa mfano mimi nakuja hapa naongea kitu kama hiki, labda tuna kampeni kitu fulani, tuna upungufu wa kitu fulani, tunaomba mtusupport, alafu anatokea mbongo mmoja. Alafu wengi naonaga pia kwenye comment, wanaonyesha kwenye comment. Kwa hiyo ile unakuta kuna video kama hii imepita hapa, nimeelezea hiki na nimetaja namba, alafu kwenye comment anakuja mtu hapo. Na hao wengi ni wale ambao hawamaanishi. Unakuta anaongea hapa, namba ngapi? Tunatuma wewe namba gani? Aisee pole sana. Sijui kuna hiki kuna hiki. Yaani ni wanaongea, mnaongea kwenye comment, lakini kwenye uhalisia inakuwa haiko sawa. Sasa kama mimi nimetangaza hapa, nimeomba bana kamera ambayo tunahitaji ni milioni 10, alafu anatokea mtu labda anatoa 200. 200 yani umeelewa, yani 500, 400, 300, 200. Unaona yani nini yani, umeelewa? Kwa hiyo upendo uwe halisi, umeelewa? Upendo uwe halisi na usiwe fake. Mimi sifurahi kuona unaniambia unanipenda, unapenda kipindi alafu unakuwa mtu wa namna hiyo. Yani inatokea changamoto kama hii alafu huwezi kushiriki kwenye jambo lolote lile, inakuwa haina maana pia. Bwana, tuendelee.
Au sio?
Washikaji wamekuja.
Washikaji wamekuja bana. Sasa washikaji walivyoingizwa, watu wakiingizwa pale lazima muangalie kuna mnaofahamu au hamwafahamu.
Yeah.
Yaani sasa kama vile maisha ya boarding, ukute wanafunzi wapya wameingizwa au wanafunzi wameingia, nyie ambao wazoefu mliotangulia, si mtatamani kujua wanafunzi walioingia hapa anatokea mtaa gani na nini na nini, kwa sababu unajua maisha ya jela, ukiwa umefungwa jela, anapoingia mtu kwanza maisha ya jela, wewe unakuwa unamnaye kwa sababu ya nje uyaoni.
Wapi inakuwaje madogo hawa? Yeah. Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo unatamani kumkutana na mtu ambaye unamjua ili akupe habari za nje yani, unaona?
Za huko.
Kwa hiyo ndo mara nyingi inakuwaga hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo washikaji walivyoingia, nikawagundua wale washikaji zangu, nikawapa hai bwana wewe fulani, fresh bwana vipi, ndo nikawapokea.
Yeah.
Unaona bwana, baada ya kuwapokea nikalazimisha wakae kwenye selo yangu mimi.
Yeah.
Unaona bwana, kwa sababu selo ziko tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo tukakubaliana baada kuwa maisha yameenda hivyo, nimewapokea tu, nimewapa information ya mule ndani, kwa mule ndani maisha yako hivi na hivi na hivi, muda wa chakula ni hivi na hivi, saa ngapi tunahesabiwa, tunahesabiwa mara ngapi.
Yeah.
Unaona bwana, huku mimi kama kutoa masuala hela kuiba mimi naibaje, wakawa tayari washajua. Sasa kuna idea moja mimi nikawapa. Sababu bwana, unajua sasa hivi chooni kwenye kuibaiba kule sometime kuna security magereza wanawinda sana, unaona.
Yeah. Yeah.
Na kule kumefungwa kamera.
Okay.
Tunafanyaje ili tuendelee kuiba?
Okay.
Ushaona bwana. Kwa hiyo nilichokifanya
Yeah.
mimi kuwapa idea, ina maana ile kamera mimi nilitafuta kitambaa cheusi na mti. Nikafanyaje? Nikairusha ule kitambaa cheusi, yani nimefunga, yani nimekiwekea na mti.
Yeah.
Nikakirusha pale kwenye kamera, kikanasa kile kitambaa.
Kwa hiyo haionekani, haiwezi kuchukua picha yoyote.
Unaona? Yaani haiwezi kuchukua picha yoyote. Na mbaya zaidi niliona kwamba kile kitambaa wale wakaguzi wakipita askari magereza watakiona kile.
Okay.
Ushaona leo. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi, kile kifika muda wa alfajiri tukiamshwa tukishatoka jela alfajiri, najua tukishahesabiwa pale tunaruhusiwa tukaoge, tufanyaje ili tupate kupanga foleni tena tukanywe chai.
Yeah. Yeah.
Ushaona? Kwa hiyo nilichokifanya mimi ilikuwa kila alfajiri ikifika kuna fimbo nilitengeneza nikawa nimeificha mule mule kwenye maeneo ya vyoo, kwa maana kile kitambala.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi alfajiri akili yangu yote tukishahesabiwa pale mimi nakimbilia chooni kwenda kuziba ile kamera ili wale wanaoga tu tunawaibia kamera isione.
Na okay. Ah, sawa.
Ushanielewa? Kwa hiyo tuliisha ile maisha ya kuiba, baadaye tukagundua mbinu nyingine kwenye kupanga foleni wakati tunaenda kula kama kantini, kuna kantini zile za mabwalo ya kulia chakula.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunachofanya kwamba tumepanga foleni, mimi namsukuma nyuma yangu au namsukuma mbele yangu, kujifanya kama vile tunasukuma, yani kama vile nifanye kama tunasukumana pale pale ndo tunapoiba rafiki yangu.
Yeah. Mnasukumana fulani. Yeah.
Kwa sababu tumepanga msururu, tuko zaidi ya wafungwa kama 70.
Ah, watu ile wewe ni vipi? Yeah.
Sasa mimi nikianza msururu wa ugomvi kupurukushana, watu wote watalaliana. Na ndio pale pale sisi tunapoiba mfukoni.
Yeah, yeah. Ah, okay.
Ushaona bwana.
Yeah.
Kwa yale maisha niliishi siku ya siku bwana, nikaja nikaiba.
Yeah.
Nilimuibia Mozambiki kama milioni 1 hivi.
Nilimuibia Mule mule ndani.
Mule mule ndani. Yeah.
Sasa yule Mozambiki bwana kikweli alinibaini akaniona. Baada ya kuniona akaja kwenye selo yetu.
Yeah.
Maana mimi niliiba nikakimbilia kwenye selo yetu.
Yeah.
Baada ya kuniona kuja kwenye selo yetu kule akawa ananipoint mimi yani kama nimemuibia.
Alikuja peke yake?
Kaja yeye peke yake.
Okay.
Unaona bwana. Sasa wale washikaji zangu ambao waliingia jela wale, kilichofanyika bwana ujamaa inabidi tumpe discipline yani. Ili nini asilete askari humu? Kwa sababu akileta askari kuna adhabu tutapewa.
Yeah.
Hasa nilichokifanya mimi nilichukua mswaki.
Yeah.
Mswaki huo kupiga mswaki.
Yeah.
Niliuchonga kwenye ukuta yani niliukwangua ukachongeka. Na huo ndio ilikuwa ndio silaha yangu mimi, kama mtu anataka kuniletea ukorofi, siwezi kupigana naye kwa ngumi amenizidi, ile ndio ilikuwa silaha yangu.
Kujitetea.
Yani nikikuchoma nayo kwenye umu, yani mimi nilijifunza wizi wa kuchoma watu umu.
Okay.
Unaona umu kama sina kisu cha mchungo, cha mkunjo, nikiwa na mswaki ni kuchoma umu, Lazima ulale.
Unapita. Okay.
Yani wewe huwezi kufurukuta ukajitetea.